Wacha tuombe. Tunakushukuru Baba kwa uaminifu wako. Siku njema Mungu ameifanya. Tunakushukuru kwa uaminifu wako na nakukaribisha katika video hii. Kwa wabariki wale wanaonitazama na wale wanaonisikiza. Hii video iwe ya faida na iwe ya baraka katika maisha yao. Asante kwa jina la Yesu, mbarikiwe. Karibu kwa channel yangu ya Dr. Wilson na hata wale wa Kingdom Champion, abeg wale wa Global Solution TV, mnaotazama kwa lugha ya Kiswahili mnakaribishwa. Sasa video hii niliahidi kwamba nitazungumza habari za tai, faida ambayo unaweza kutumia katika masuala ya kiroho na ndege huyu ambaye anaitwa tai. Tai ni mnyama ambaye anapenda sana mambo machafu, anapenda mizoga, anapenda maeneo machafu machafu, samaki zile zimeoza, vitu vile ambavyo vimeoza oza. Ana associate, yani yeye anahusika sana na uchafu, lakini katika ule uchafu wake ana nguvu nyingi sana za kiroho za kutusaidia tunapotaka kumtumia kwa ufahamu mwingine, kudili ama kukamatana na nguvu za kufukuza uchawi, mapepo na madhara mengine ya kiroho yanayorushwa kwa wanadamu. Sasa nilikuahidi kwamba nitakuzungumzia mambo yale ambayo unaweza kutumia na huyu mnyama ambaye ni ndege wa tai. Katika kiota chake, kile kiota chake ambacho anakalia, mnyama huyu ni mnyama wa ajabu sana, kwamba hata kiota chake kinaweza kutumika katika masuala ya kutafuta uwezo wa nguvu za kiroho. Pia bati zile mzuri unaweza kutumia kiota chake ukapata hata zile bati nzuri. Jambo lingine ambalo linapatikana katika ndege huyu ambalo unaweza kufaidika nayo ni ubongo. Ubongo tunaita brain. Ubongo wake una uwezo wa kutumika ili kupata kuweza kutabiri mambo na yaweze kutokea. Pia inakupa uwezo ama nguvu za kiroho. Sasa ubongo unatumika pakubwa katika maeneo za utabiri na pia uwezo na nguvu za kufanya unabii. Nataka nikushangaze kwamba hawa watu wengi mnaowaona saizi wametokea sana, huyu fulani ni nabii, fulani yule ni nabii, fulani yule ni nabii. Hatukatai unabii wao, lakini unabii huu nataka nikuambie kwamba ni ukarabati mkubwa unaofanywa kutumia vitu vya asili. Na kama vile nilitangulia kusema jana, kutumia vitu vya asili kusababisha mambo ya kiroho yatendeke kwako si dhambi, ila kwamba kama utavitumia alafu vilete madhara kwa maisha ya mwanadamu, vilete madhara na misukosuko mingi katika maisha ya mtu, na hiyo ndilo nakwambia hakuna haja kutumia vitu vile, kwa sababu neno la Mungu linasema baraka za Bwana hutajirisha na haziongezi majuto. So unapotumia njia yoyote ya vitu vya asili katika masuala ya kiroho, alafu unapata kwamba vinalete majuto, vinalete kuumia, vinalete madhara mengi katika maisha ya mhubiri yule au washirika wale ambao wanatumiwa, basi nataka nikwambie uachane nayo, sio njia mzuri. Mabawa yake yanajulikana kwa uwezo mwingi. Mabawa yake yanajulikana kwa uwezo mwingi, waweza kuitumia pia kwa kujipatia uwezo wa kiroho.
pia bahati nzuri, na pia mabawa yake pia ni dawa. Unaweza ukatengeneza ukapata dawa zile za kutibu magonjwa ambayo mengi sana yanasumbua watoto wa Mungu. Pia kichwa chake, wakati umekata kichwa, kile kichwa chake chaweza kutumia pia kutafuta bahati nzuri, na pia kutafuta nguvu za kiroho. Sasa mwanadamu amepewa karama, na karama hizo zinategemea uwezo wa kiroho ndio ziweze kufanya kazi. Na nilikuambia kwamba kama ukigundua vitu vya asili ambavyo vile vitu vinakusaidia kuweka nguvu, ama kwa kizungu tunasema to empower, yani vinachochea ule uwezo wako ambao Mungu amekupatia uweze kuwa waadilifu katika kufanya ile kazi umeitiwa, basi wewe haufanyi makosa hata moja. Sababu hata katika Mwanzo Mungu anamwambia Adamu, shamba la Edeni ndio hilo, vitu vyote vinapatikana hapo vya kukusaidia wewe. Ilime, uipalilie, uitunze, uiangalie sana, maana vitu vyote ambavyo unahitaji viko pale, ya masuala ya kiroho na masuala ya kimwili. Sasa wewe ukigundua kitu chochote ambacho ni cha kawaida tu kimeumbwa na Mungu na ukapata maarifa jinsi unaweza kukitumia na kikiongeze kukuletea uwezo ama kikusaidia sana katika kufanya ile kazi ya kiroho ama kutatua maswali fulani ya kiasili, na iwe kwamba haijaenda kinyume na mwanadamu, haijaletea mwanadamu madhara wala haijamkufuru Mungu, basi haujaondoa imani yako kwa uwezo ambao Mungu amepeana, basi wewe uko sawa, haujakosea lolote. Ndege huyu pia ana moyo wake. Ndege huyu ana moyo. Sasa moyo wake unaweza kutumika pia kutafuta uwezo na pia nguvu za kiroho. Pia moyo wake ni muhimu sana, unaweza tengenezwa ukapata dawa za kutibu magonjwa ya kiroho. Kwa hivyo hiyo pia inawezekana na moyo wake, makucha yake yale, miguu yake na makucha yale vina uwezo pia vya kuchomwa na kutengeneza bidhaa ambavyo vinaweza kusaidia kuvutia bahati nzuri katika maisha. Macho yake yanatumika sana katika uwezo wa kupatia wewe macho yako ya kiroho kupata nguvu za kuona sana mbali, na pia kulete utabiri ambao ni wahalisi wa sawa sawa ambao utatimia. Yani utasema kitu alafu kitatokea. Ni kwamba hata ukiona utaona mbali sana, na Mungu atakusaidia kutabiri vitu ambavyo macho ya kawaida haioni, alafu vitakuwa vinatimia. Pia lile ini linaweza kutumika kwa kutengeneza pia dawa za kudili na magonjwa ya kiroho na tiba mbalimbali zinaweza kuwa zinasumbua maisha ya mwanadamu. Vitu hivi unavyovitumia kwa mnyama huyu ni vizuri uelewe taratibu zake vile unatumia. Sasa mimi nimekuambia tu yale unaweza kufanya na viungo hivi kupitia mnyama huyu, na pia kuna mengi sana ambayo sijazungumza, lakini sasa nimetaka tu uelewe kwamba mnyama huyu ambaye ni ndege wa tai ni ndege ambaye ni mzuri sana katika masuala ya kiroho. Wacha nikusaidie kitu moja. Nchi kama Zimbabwe ni nchi ambayo imejulikana sana kuwa na wanyama hawa, ndege hawa kwa wingi katika Afrika. Na nchi hii Hiyo biashara iko juu sana. Hiyo biashara iko juu sana katika soko. Na sasa kuna watu wengi wanashindwa ni akina nani huwa wanakuja kununua viungo, manake hiyo ndege huwa imepangwa viungo tofauti tofauti katika soko. Hakuna vile utaenda katika soko Zimbabwe na ukose viungo vya ndege huyu ambaye ni tai. Sasa utashangaa ni akina nani wanakujanga kununua hizi viungo na ni vya nini? Mara nyingi wale wanauza vile viungo ni watibabu. Kama kuna mtu ambao unamjua anaitwa mtibabu wa mitishamba, tibabu wa mitishamba, wale watu wanaamini katika nguvu za asili, wanaamini katika nguvu za mimea na wanaamini katika nguvu za Mungu. Hawa ndio watu ambao wanahusika sana na kuuza vitu hivi. Ukiwauliza wateja wao, watakuambia wateja wao wengi ni manabii wa Injili, mapasta wanaohubiri Injili na wale watu wa biashara, ndio wateja wao wengi. Unabii mwingi ambao unaona saa hii umeongezeka sana katika nchi ya Zimbabwe, Malawi, nchi ya South Africa, Nigeria, Ghana, hizo nchi za pande hiyo na hizi za West Africa kama magharibi mwa Afrika kama Nigeria na Ghana, nyingi wanatumia vitu vya asili. Biashara wengi mataikuni ambao wamefanya biashara na zina boom, wengi mnafurahia hizo biashara, mna delight, yani mnafurahia hizo biashara, amjui siri zao. Kila biashara, mfanye biashara aliyefaulu ana siri nyuma yake ambayo hawezi kueleza. Wote watakwambia mtumaini Mungu, mtafute Mungu, mwamini Mungu, lakini kunayo maarifa yanayoambatana na huyo Mungu. Anasema mwenyewe, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kama Mungu akikusaidia upate hizi vitu, basi video inayofuata nitakuwa nikizungumza ni kitu gani unaweza kutumia kwa jambo hili na utafanyaje, utatumiaje. So nitakuja kuzungumza kama kwa mfano macho. Macho yake utatumia kwa uwezo kwa kuona na pia kukupatia unabii. Sasa utafanyaje? Nitakuja kuzungumzia hilo. Asante kwa kunitazama, asante kwa kutazama video yangu, asante kwa wale ambao wananisikiliza, wale ambao mnapita na wote ambao mko pale kwa ajili ya kufuata mafundisho haya. Karibu sana pia kwa darasa langu la spiritual class. Watu wanatuma majina yao, unatuma picha yako, tunakutumia fomu, unajiandikisha, alafu unajiunga, una register, unajiunga na class ya online ambayo inaendelea, spiritual class. Kesho kuna darasa, hivyo basi watu wameanza kujiandikisha pembe za nchi, kila maeneo na nje ya nchi. Kwa hivyo wewe usiwachwe nyuma, karibu. Unatuma jina lako, unatuma nchi ambayo uko ndani, alafu unatumana kwa WhatsApp, tutakutumia form, unajiandikisha, alafu utakuwa una register, utajiunga na shule hii, darasa hili la spiritual class. Na pia hao wanakuwa ni mapartner walio tayari kusubscribe, na katika channel yangu wanabofya pale katika major channel ya Global, wanabofya pale katika sehemu imeandikwa join, pale umekwisha kuwa member. Asante, ubarikiwe, tukutane video ijayo.